Ayubu anasema najua
Job says, I know
unaweza kufanya mambo yote.
that you can do everything.
Pale ndio unaona imani iliyofungamanishwa na ufahamu.
That's where you see faith that is connected to Ninajua.
I know. Ninajua unaweza kufanya mambo yote.
I know you can do all things.
Mtu anayesema namna hii watoto wake 7 wameuawa.
A person that says like this, their children, 7 of them have died.
Mtu anayesema namna hii mke amemwacha.
A person that says this, their wives have forsaken them.
Mtu anayesema namna hii mifugo yote aliyokuwa nayo imechukuliwa.
A person that says this, all the livestock that they have were taken away.
Lakini moja ya siri aliyokuwa nayo Ayubu ni nini?
But one of the mysteries that Job had,
Alikataa kushambuliwa na roho ya kutokuamini
he refused to be attacked with the spirit of
ambayo ingeshambulia ufahamu wake.
that would have attacked his mind.
Akasema najua unaweza kufanya mambo yote na ya kwamba makusudi yako hayawezi kuzuilika.
And he said, I know you can do all things, and that no thought can be withholden from you.
Kitu cha kukiona hapa ni hili neno najua ya kuwa.
What to see here is the word that says, I know.
That means it's a understanding faith.
Hiyo ni imani ya kuelewa.
Sema imani ya kuelewa.
Imani ya kuelewa.
Yaani alikataa ufahamu wake kuzuiwa.
That he refused his mind to be refused.
Vitu gani kichwa chako kinakuambia haviwezekani?
What is your head telling you? The things that cannot be done.
Mambo gani kichwa chako kinakuambia hayawezi kutokea?
What things is your head telling you that cannot happen?
Maana yake imani ya ufahamu
That means it is the faith of understanding has been attacked.
imeshambuliwa. Imani ya moyoni ipo.
The faith in the heart is there.
Ndio maana kanisani hujaacha kuja.
That's why you have not stopped coming to church, because you love the Lord.
Si unampenda Bwana? Hebu kama unanielewa punga namna hii. Huku moyoni imani ipo.
In your heart, you have faith.
Ndio maana hujaacha utumishi.
That's why you have not stopped your ministry.
Ile hali na mahaba ulionao na Bwana yapo.
That situation where you love God is there.
That feeling of loving God inside of you there.
Ile imani ambayo unayo ya kumpenda Mungu ipo.
But I'm telling you, but in your mind there is something.
Lakini nakwambia, lakini kwenye ufahamu wako kuna kitu.
Hapa ndio shetani amewashinda watu wengi.
This is where Satan have overcome a lot of people.
Ayubu anasema najua baada ya kupita mambo yote, I have an understanding.
Job says, I know. After he passed through all the situations, ninapata ufahamu.
I have understanding faith.
Nina imani ya kuelewa.
Hujapigwa vizuri.
You have not been attacked well.
Ayubu alitandikwa akageuzwa kama chapati.
Job, he was changed.
Yaani akatandikwa upande huu, ikaonekana haiwezekani, wakamgeuza na upande wa pili.
He was attacked on one side. And then they changed to another side.
Lakini conclusion aliyokuja nayo, I have understanding faith.
Lakini mwisho alikuja nao. I know I have understanding faith.
Nimekataa kichwa changu kukubali ya kwamba kuna vitu Mungu hawezi.
I have refused for my head to accept that there are things that God cannot do.
Najua waweza kufanya mambo yote.
I know that you can do all things.
Hebu mtu mmoja apaze sauti aseme najua
I know
waweza kufanya mambo yote.
that you can do all things.
Machache.
Are they few?
Na elimu ni yote sio yote.
And in the education, is it all or not?
Na kazi ni yote sio yote.
And at the job, is it all or not?
Kufufuliwa ni yote sio yote.
To be delivered, is it all or not?
Kuoa kuolewa ni yote sio yote.
Married, is it all or not?
Kuinuliwa juu kimataifa ni yote sio yote.
To be raised internationally, is it all or not?
We mchungaji sema yote.
Say all of them.
One among the dimension you must train yourself to become in what we call understanding faith.
Kati ya viwango ambavyo unatakiwa ujifunze ni viwango imani ya kuelewa,
Where faith shifts from your heart to your mind.
ambapo imani inatoka kutoka kwenye moyo wako kwenda kwenye ufahamu wako.
Najua.
I know.
Huyo anayesema ni rahisi kusoma hilo andiko kwa sababu wewe sio Ayubu.
It is very easy for you to read the scripture because you're not Job.
Kwa hiyo unaweza ukasoma ukapita kawaida.
So you can read the scripture as an ordinary person.
Lakini huyu jamaa aligeuzwa kushoto na kulia.
But this man was shifted left and right.
Alikuwa na heshima akawa dakika hana heshima yote.
He had honor, but in 1 minute he lost it all.
Alikuwa na kibali akageuzwa akawa na kibali chochote.
He had favor, but suddenly he didn't have favor.
Alikuwa na neema akageuzwa akawa hafanani na yoyote.
He had grace, but suddenly it changed.
Lakini anahitimisha anasema najua, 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 najua.
But he concluded by saying, I know, I know, I know, I know, I know, I know.
Na sio mara moja.
And not only one.
Ni huyu huyu Ayubu anasema najua mteteaji wangu yu hai, na ya kwamba ataniokoa, hatimaye atanitoa.
It is the same Job that says, know that my defender is alive, and that is going to save. At the end is going to save me.
Masikabahatakasaka.
This man Job, he was having what we call understanding faith.
Huyu mwanaume Ayubu alikuwa na kitu kinaitwa imani ya kuelewa.
Anasema najua unaweza kufanya mambo yote.
He said, I know that you can do all things.
Upande mwingine anasema lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa
And I know that my Redeemer lives, and that he shall, and that they,
hatimaye baada ya magonjwa haya, hatimaye baada ya kufukuzwa kazi, hatimaye baada ya kuachwa na kuachika, hatimaye baada ya kufukuzwa ofisini, hatimaye baada ya huduma kuharibika, hatimaye
after this situation at the end, but late, but after being left later, after being dismissed at work, after ministry is destroyed later,
paruka sabahata katas. There is what we call understanding faith.
kuna kitu kinaitwa imani ya kuelewa.
Hauwezi kuwa nayo kama ufahamu umefungwa.
You cannot have it if your understanding is blocked.
Hii ndio habari ya mtu anaona vitu kichwani ambavyo wengine hawaoni.
That is where a man sees things in their mind that others cannot see.
Lazima ukubali kichwa chako kikubali.
You must know that you have
Kikubali kuona kuamka tena.
for it to see, you must rise again.
Kikubali kufika mbali tena.
For it to accept to go far again.
My God, my Lord, pokea imani ya ufahamu.
Mungu wangu, Mungu wangu. Receive the faith of understanding.
Mashando robo shikabarahatas. Okay. You know there are more than three types of faith. Eh?
Unajua kuna aina tatu, zaidi ya aina tatu za imani.
There is a word of faith ambalo watu wanalipokea kwa kusikia.
Kuna neno la imani that people receive by hearing.
Then there is a spirit of faith, roho.
Alafu kuna roho ya imani.
Then there is a gift of faith.
Alafu kuna karama ya imani.
Hivi ni vitu vitatu.
These are three things.
Unaweza ukatembea kwenye neno la imani,
You can walk in the word of faith.
unaweza ukatembea kwenye roho wa imani, lakini kuna watu wana matendo ya imani.
You can walk in the spirit of faith. But there are people that have works of faith.
Mungu akinipa nafasi wakati mwingine nitachambua hivi vitu kwa kina.
When God gives me a chance, I'll teach this in depth.
Lakini hata nikwambie neno moja, haiwezekani ufahamu wako ukafungwa
But I want to tell you one word. It is not possible for your mind to be blocked
alafu ukawa na imani.
and then have faith.
Because faith is an understanding issue.
Kwa sababu imani ni jambo la kuelewa.
When Satan attack your understanding, attacking your understanding, he have managed to attack your faith.
Shetani akishambulia ufahamu wako, ameweza kushambulia imani yako.
Najua.
I know.
Kwa nini anasema najua?
Why is he saying that I know?
Na kwa nini anarudia?
And why does he repeat it?
Na kila anachokirudia, kila anachokisema anamwangalia Mungu. Ayubu anasema najua mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye
Job says, I know that my Redeemer lives, and that later
atasimama juu ya nchi.
he shall stand at the latter day.
Kila inaposema hatimaye maana yake ni kutarajiwa.
Every time he says later, he's expecting.
Kumbuka, imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Remember, faith is the assurance of things to come.
Anaposema hatimaye, maana yake anatarajia kitu mbele.
When he says latter, that means he expects something on the road.
Kuna kitu anakiona mbele.
He's something he sees on the road.
Ni kweli nimeachwa na kila mtu, ni kweli nimetengwa na kila mtu, lakini hatimaye baada ya kutengwa, baada ya kuachwa, baada ya kukataliwa, atasimama juu ya nchi, atasimama juu ya taifa, atasimama juu ya elimu yangu, atasimama juu ya masomo yangu.
It's true, everybody has forsaken me. It's true, everybody has separated from me. But on the latter, after being separated, after being forsaken, after being rejected, he shall stand on earth. He shall stand on the nation. He shall stand on my education. He shall stand on my education.
My God!
Mungu wangu.
Anasema hatimaye atasimama juu ya nchi.
He says on the latter, he shall stand on earth.
Lakini anaweza kwa kusema najua.
But he starts by saying, I know.
Madam, what do you know?
Wewe unajua nini mama?
What the dimension of your faith in understanding?
Ni kiwango gani ambacho unacho kwenye imani ya kuelewa?
Najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai.
I know that my Redeemer lives.
Alafu anasema tena, najua waweza kufanya mambo yote.
And later he says, I know that you can do all things.
Kichwa kinagoma, nitazaa lini watoto 7?
The head refuses. When am I going to bear 7 children?
Lakini najua unaweza kufanya mambo yote.
But I know that you can do all things.
Kichwa kinakataa, nitawezaje tena kuzaa watoto?
The head refuses. How can I bear children again?
Lakini baadaye Biblia inasema Mungu alimpa Ayubu watoto wazuri, hata katika nchi hiyo hapakuwa na watoto wazuri kama wa Ayubu.
But later, the Bible says that he had 7 more children who were more beautiful than anyone on the land.
Kichwa kinakataa, itawezekanaje nifuge tena ng'ombe wengi, nifuge tena kondoo wengi?
The head refuses. How is it going to be possible? Carry yourself for me to breed others.
But I have understanding faith.
Lakini nina imani ya kuelewa.
I have understanding faith.
Nina imani ya kuelewa.
Najua unaweza kufanya mambo yote.
I know that you can do all things.
Hichi ninachojua mimi ni zaidi ya daktari anachojua.
What I know is more what the doctor knows.
Kai! Hichi ninachojua mimi ni zaidi ya serikali inachojua.
What I know is more what the government knows.
Hichi ninachojua mimi ni zaidi ya marafiki wanachojua.
What I know is more what the friends know.
Ninajua Bwana anaweza mambo yote.
I know the Lord can do all things.
Paruka sakabarahatas.
Waambie jirani zako 10 ya kwamba kile ninachojua hakuna mwingine anayechojua kama mimi.
Whatever I know, nobody knows.
Najua zaidi ya maadui wanachoniwazia.
I know more than what the enemies think of me.
Kai. Najua zaidi ya wanaonitabiria mabaya.
I know more than those that prophesy bad things about me.
Najua zaidi ya wanaonitembea mabaya.
I know more than those that do bad things.
Najua zaidi ya wanaonipangia mabaya.
I know more than those
Najua waweza kufanya mambo yote.
I know that you can do all things.
Ebo shikabahataka. Ukifika kwenye kiwango hichi utaelewa kuna umuhimu sana wa kuutafuta ufalme wa Mungu.
When you reach to that dimension, you'll understand that it is very important to seek the kingdom of God.
Kama Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
As the Bible says, the kingdom of God and his righteousness, not the kingdom of the world, the kingdom of God.
Sio ufalme wa dunia wewe, ufalme wa Mungu na haki yake. Inasikitika sana kuona watu wanaacha kutafuta ufalme wa Mungu.
It is very unfortunate that people leave to seek the kingdom of God and they seek the kingdom of the world.
Wanahangaika na ufalme wa duniani. Wanaona kama wanachelewa.
They feel like they're delayed.
Kuna shida mahali wewe.
Problem somewhere with seek first the kingdom of God and his righteousness, and all the things shall be added unto you.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa, na mengine mtapewa.
The things shall be given to you.
Paruka sakapata hatas. Najua zaidi anavyojua mke wangu, najua zaidi anavyojua watoto wangu, najua.
I know more than how my wife knows. I know. More than my children know. I know.
Najua.
I know.
Najua.
No.
This is what we call understanding faith.
Kuna kitu kinaitwa I want you to ask yourself, what do you know about your life?
Nataka ujiulize leo, unajua nini juu ya maisha yako? Unajua nini juu ya huduma yako?
What do you know about your ministry?
Unajua nini juu ya kesho yako?
What do you know about your tomorrow?
Lazima usimame kwa ujasiri, useme najua mtetezi wangu yu hai.
You must stand with strength. Say that my Redeemer lives.
Useme najua.
Say that I know.
Parakapatakatakatasi. What do you know?
Unajua nini?
Mimi ukiniuliza nakwambia najua miaka 10 ijayo huyu unayemwangalia hapa sio mtu wa kawaida.
When you ask me, I'll say I know. 10 years to come, the person that you look at me is not an ordinary person.
Ninajua miaka 2 mbele huyu unayemtazama hapa sio mtu wa kawaida.
I know. 2 years ago, person that you look at me, I know that.
Hilo najua. My God.
Mungu wangu.
Unatembea unasema imani ya kujua iko ndani yako.
You walk and you say, the faith of understanding is with understanding faith.
Understanding faith. Wewe unajua nini?
What do you know?
Najua mimi ni bilionea.
I know that I'm a billionaire.
Unajua nini?
What do you know?
Najua mimi ni tajiri.
I know that I am rich.
Unajua nini?
What do you know?
Unajua nini?
What do you know?
Najua mimi ni mke wa mtu.
I know that I'm someone's wife.
Unajua nini?
What do you know?
Najua mimi ni mume wa mtu.
I know that I'm someone's husband.
Unajua nini?
What do you know?
Najua nimebarikiwa.
I know that I am blessed.
Najua nimeinuliwa.
What do you know?
Hallelujah.
Hallelujah.
I know.
Ninajua.
Unajua nini?
What do you know?
Najua zaidi ya daktari.
I know more than the doctor.
Daktari amesema nakufa, lakini mimi najua nitaishi.
The doctor said that I will die. But I know that I will live.
Najua nitatembea mbele.
I know that I will move forward.
Najua nitaishi milele.
I know that I will live.
Najua Bwana atanitetea.
I know that the Lord.
My Lord.
Amen.
Yaani ukiwa na hii namna wala hutastuka.
If you are like this, you will not be shocked.
Wanasema umefilisika, waambie najua nitainuka tena.
They say that you have been bankrupt. And say that I know I will rise again.
Oh, usifurahi juu yangu ewe adui yangu.
Do not be shocked about all my enemies.
Niangukapo mimi nitasimama tena, nitasimama tena, maana najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai.
When I fall, I shall rise again. I shall rise again. Because I know that my Redeemer lives.
Listen to me.
Nisikilize.
Inua mikono yako unapomaliza.
Raise up your hands as I wind.
Kwa mamlaka niliyopewa, pokea imani ya kujua.
By the authority that have been given. Receive the understanding faith.
Pokea imani ya kujua.
Receive the understanding faith.
Pokea imani ya kujua.
Receive the understanding faith.
Pokea roho wa imani.
Receive the spirit of faith.
Roho wa imani kwenye biashara yako.
The spirit of faith in your business.
Roho wa imani kwenye ndoa yako.
The spirit of faith in your marriage.
Leta watu hapa roho ya imani kwenye uzao wako.
The spirit of faith in your generation.
Roho wa imani.
The spirit of faith.
Receive.
Pokea, pokea, pokea.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Rapakataya ramanto, rikasakataya, repakataya, repakataya namando, rima mandoria masa, rapakataya, rekasakataya, yekatania mana mando, oria masukataya,
Hao wanaoanguka lete kwenye madhabahu. Najua nitaishi. Najua sitaishia njiani. Najua mimi ni bilionea. Najua nimebarikiwa.
yekataya namando, yekaria masuka.
Oripa payakosia, parianta kapayadia, orababo shakaya, uriakapaya, mashupra.